Sababu watu wote waliamini Young Africa ni timu ya kawaida kwenye lile kundi.
Mm.
Kuamini kwamba ni timu ya kawaida ndicho ambacho kimemotivate Young Africa.
Mm.
Matatizo waliowapitia hapa katikati na walivyodhihakiwa, wakaona kwamba okay, to take easy kama advantage tuweze kuwin hii nafasi, to prove what wrong.
Mm. Mm.
Ndicho ambacho kilianzia kwa Young Africa. Ukirejea kwenye kikosi cha Young Africa, pamoja na hiyo yote,
Mm.
morali ambao wako nayo kwa sababu walidharauliwa inafanya kuonekana mpaka Pedro Gonçalves ni kocha mzuri.
Mm.
Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Yaani baada ya morali ambayo imeonekana kwamba timu ni ya kawaida, sijui haiwezi kufanya vizuri kwenye kundi la kifo, imeonekana kwamba ile ni bora, ni kitu pekee ambacho kimemfanya mpaka mwalimu kuonekana ni mwalimu mzuri, kwa sababu tayari timu haina pressure kiasi hicho, tayari timu imekubali kuonekana kwamba ni ya kawaida kwenye kundi lao, lakini cha kufanya wanajibu mazoezini, then uwanjani wanakuja kutoa majibu halisi kwa kile ambacho mlikiona.
Mm. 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 Mm.
Sasa waliwini wapi Young Africa? Ni vichwani, kwenye vichwa vyao tu.
Mm.
Hapo ndipo ambapo ubora wa Young Africa umeonekana mpaka leo tunashuhudia kile ambacho tunakishuhudia.
Kwani Pedro ni kocha mbaya ama ni kocha wa kawaida? Ni Pedro ama ni Yanga?
Kwenye football hakuna kocha mbaya.
Mm.
Kwenye mpira wa miguu hakuna kocha mbaya.
Eh. Mbona wanafurushwa?
Na huyo kocha anayefurushwa akitoka akienda kwenye nyingine anafanya vizuri.
Mm.
Ndio maana nakwambia kwenye football hakuna kocha mbaya, ila mikakati ya timu, matarajio ya timu,
Mm. Mm.
matakwa ya timu kwa wakati husika ndio anamtafsiri mwalimu kuwa mbaya au mzuri.
Mm. Mm.
Ukirejea sasa hivi nenda kwenye timu ya Usma, USM Alger, kocha wake ni Black Benchika.
Ndio. Mm. Mm.
Simba Sports alifanikiwa? Hakufanikiwa.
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 Lakini ni mwalimu mbaya?
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Mm.
Umesuna unapata picha yangu.
Napata.
Ndio maana nakwambia inaonekana mwalimu ni mzuri kwa sababu ya morali ya timu ambayo tayari umeshakubali.
Mm. Mm.
Yaani Young Africa hii kwenye lile kundi lao wangefungwa mechi ya kwanza, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Wakatoa sare mechi ya pili, hakuna mtu angelalamika kwa sababu wanajua ni kweli ni kundi la kifo, si ndio?
Mm. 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 Ndio.
Lakini hichi kinachotokea kwa Young Africa imekuwa surprise kinyume na matarajio ya watu wengi kwenye kikosi kwenye kundi la Young Africa.
Mm.
Ndio maana nakwambia morali ya Young Africa walioiseti kwenye vichwa vyao inaonekana kabisa kwamba hata mwalimu aliyopo ni bora, kwa sababu hizo weakness hazionekani.
Mm. Mm. Ndio.
Watu wanasahau kwamba Young Africa hii ambayo tunaishuhudia imeshinda goli moja tu kwenye hii michezo miwili.
Mm.
Imepata goli ngapi? Goli moja pekee.
Goli moja tu pekee. Eh.
Na ile goli moja limekuwa na faida ya kupata alama 4 kwa Young Africa.
Mm. Ndio.
Lakini hakuna mtu anajaji kwamba Young Africa tena safu mbovu ya ushambuliaji. Hakuna mtu anajaji hicho kitu kwa sababu timu inapata kile ambacho inakihitaji.
Mm. Mm.
Lakini ukirejea kwenye mafaili kabisa
Ndio.
kwa muda ambao amekaa Pedro, si ndio?
Mm.
Huwezi kusema kwamba ni mwalimu tayari umeshaiona structure yake ya timu, utakuwa ni uongo.